La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano tarehe 31 Mei ni Jumatano katika juma la 8 la kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 9 hadi ya 16. Na somo la Injili ni la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya ya 39 hadi ya 56. Karibu tusikilize Injili. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria kwenda kumwamkia Elizabeti. Katika sikukuu hii tunatafakarishwa kuhusu shukrani kwa Mungu inayoambatana na ukarimu kwa wenzetu. Yaani tunaalikwa kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea katika maisha yetu. Tuoneshe imani kwa kumsifu Mungu, kumtukuza na kumshukuru kwa yote anayotujalia. Wapendwa wasikilizaji, ni wazi kuwa hivi tulivyo, pale tulipo na chochote tufanyacho si kwa uwezo wetu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu, maana hatustahili kuwa vile tulivyo. Mama yetu Bikira Maria kupitia wimbo wake ambao tumeusikia katika somo la Injili akiuimba, anamsifu Mungu, anasema moyo wake unamwadhimisha Bwana na roho yake imemfurahia Mungu kwa sababu Mungu amemkweza, maana amepewa neema, ataitwa mbarikiwa. Mungu mwenye nguvu amemtendea Mama Bikira Maria makuu. Mama Bikira Maria anasifu rehema za Mungu, maana Mungu wale ambao walionekana wana nguvu, wenye uweza, Bwana ni kama vile hajawakweza, bali amemkweza yeye ambaye kwa macho ya kibinadamu alionekana kuwa ni dhaifu. Kumbe wapendwa wasikilizaji, kupitia wimbo huu wa Mama Bikira Maria Tunajifunza kumrudishia Mungu shukrani na sifa kwa yale yote tunayotendewa. Katika maisha yetu ya kila siku, yawezekana kwa namna moja au nyingine tukashindwa kuona ukuu wa Mungu, lakini ni wazi kuwa Mungu yupo nasi, Mungu anatusaidia. Kuwepo kwetu tu hapa tulipo, ikiwepo zawadi kubwa ya uhai, ni kwa uwezo wa Mungu. Kumbe tumsifu Mungu, tumtukuze na tumrudishie yeye shukrani. Pia wapendwa wasikilizaji, katika sikukuu hii ya Bikira Maria kwenda kumwamkia Elizabeti, Mama Bikira Maria anatufundisha kuhusu ukarimu. Yale Mungu anayotutendea lazima tuyashirikishe kwa wengine. Tusibaki nayo kwa majivuno na kujiona kuwa pengine sisi tuna mastahili makuu. Tendo la Mama Bikira Maria kusafiri hata nchi ya milima milima kwa haraka sana lilikuwa ni tendo la kutaka kushirikisha ile habari njema ambayo imetokea katika maisha yake. Maana kabla ya hapa alipashwa habari na malaika kuwa yeye atachukua mimba na atamzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe nasi tunaalikwa leo kuwashirikisha wenzetu furaha zetu na mafanikio yetu. Pale tunapokuwa tuna amani tuwashirikishe wengine, yaani nasi tutakuwa vyombo vya furaha kwa wenzetu, vyombo vya amani, utulivu, faraja na kuwatia moyo pengine katika changamoto zao za maisha. Kumbe tunaposhirikisha wenzetu yale ambayo Mungu ametujalia, hata changamoto tunazokutana nazo ni tendo jema, ni tendo la kuonesha imani yetu kwa Mungu na upendo kwa jirani. Kumbe imani yetu lazima tuishirikishe kwa wenzetu, hasa wale ambao kwa namna moja au nyingine yawezekana hawamwamini Mungu. Wapendwa wasikilizaji, siku hii ya leo tunaalikwa kuendelea kujifunza kupitia kwa mama yetu Bikira Maria kwa tendo hili la kwenda kumwamkia Elizabeti. Nasi tuwe wakarimu kwa wenzetu, tumshukuru Mungu kwa yote anayotukirimia katika maisha yetu. Kumbe leo tunahitimisha mwezi Mei ambao ni mwezi wa Mama Bikira Maria. Basi tunapohitimisha ni fursa pia kwetu kuendelea kujiambatanisha na Mama Bikira Maria katika maisha yetu ya kiimani. Mtakatifu Gaspari katika tafakari yake namba 1956 anasema kuwa Maria ni ngao yetu, kinga yetu. Maria ni ngao yetu, kinga yetu. Kumbe daima Mama Bikira Maria tunaomba azidi kuwa ngao yetu, kinga yetu na tumaini letu katika maisha yetu ya kiimani. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Samson Chacha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno